Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mahubiri yetu ya siku ya leo natoka kitabu cha Zaburi mlango wa 121 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Mstari wa kwanza inasema, nitainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu unatoka wapi? Mstari wa pili inasema, msaada wangu u katika Bwana msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. 3, asiuacha mguu wako usongeshe, hasinzii akulindaye. 4, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. 5, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kiume. 6, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. 7, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. 8, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana apewe sifa tena, apewe sifa. Ninakuletea habari njema katika kitabu cha Zaburi. Biblia inasema, nitainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Bwana apewe sifa, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana apewe sifa. Wakati unapotazama mlimani, ni wakati ambapo umerekebisha mwenendo wako, ni wakati umekuwa kamilifu machoni pa Bwana, ni wakati ambapo umesafisha dhambi zako, umekiri makosa yako, ni wakati ambapo umetubu dhambi zako zote ambazo zimezifanya, zile dhambi zote ambazo umezifanya chini ya jua. Hapo ndio wakati ambapo sasa ukitazama mlimani, Bwana atakupigania, msaada wako utapatikana. Bwana apewe sifa. Ni wakati ambapo ni kurekebisha mwenendo wako, ni wakati ambapo unazaliwa mara wa pili, wakati ambapo umekubali Yesu Kristo azaliwe ndani mwako. Praise the Lord. Ni ambapo Yesu akizaliwa ndani mwako, ni wakati ambapo sasa unatazama mlimani ili msaada wako upatikane. Praise the Lord. Lakini kabla hujasafisha dhambi zako, Bwana apewe sifa, itakuwa ni kelele machoni pa Bwana. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inasema kama hujakuwa mkamilifu, hata maombi yako ni kelele machoni pa Bwana. Bwana apewe sifa. Maombi yake itakuwa ni inanuka kama mafi machoni pa Bwana. Bwana apewe sifa. Lakini ukikuwa mkamilifu, umekamilika, umesafisha dhambi zako, umerarua mavazi yako. Kurarua mavazi yako inamaanisha ni wakati ambapo umetubu dhambi zako zote, umekiri makosa yako yote. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio wakati ambapo umekuwa mkamilifu machoni pa Bwana. Bwana apewe sifa. Umebadilika katika maisha yako, umebadilika mwenendo wako, umeachana na kutembea na watu ambao walikuwa wanakupotosha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ukimpea Bwana mahitaji yako, ukipea Bwana maisha yako, Bwana atakulinda katika maisha yako. Praise the Lord. Ni wakati ambapo umechukua jukumu la kumtafuta uso wa Bwana. Ni wakati ambapo umechukua jukumu la kutazama mlimani. Wakati ambapo umetazama mlimani ukitafuta msaada wako, Bwana apewe sifa. Jioni ya leo nakwambia mpendwa, rekebisha mwenendo wako, rekebisha mawazo yako na mkimbilie kwa Bwana. Utafute msaada kutoka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inasema msaada wako uko katika Bwana. Bwana apewe sifa. Ni wakati ambapo umekuwa kamilifu machoni pa Bwana, umesafisha dhambi zako, hata kama dhambi zako nyekundu kama damu, Bwana atasafisha iwe nyeupe kama theluji. Hata kama dhambi zako nyekundu kama bendera, Bwana atabadilisha iwe nyeupe kama Yusufu. Bwana apewe sifa. Jioni ya leo nakwambia mpendwa, geukia Bwana vile Sedekia alimgeukia Bwana. Nakwambia jioni ya leo umgeukie Bwana, mgeukie Bwana, pe Bwana mahitaji yako, mpe Bwana kubebea mzigo wako. Bwana apewe sifa. Nakwambia mpendwa, ukibadilika mambo yote itakuwa sawa katika maishani pako. Bwana apewe sifa. Jioni ya leo nakuletea habari njema mpendwa. Wakati kutazama mlimani ni wakati ambapo umewachana na mambo yote ambayo unafanya. Ulikuwa maybe ni mlevi, ulikuwa ni msharati, ni ulikuwa muongo, umerekebisha hayo yote, umetubu hizo dhambi zote. Bwana apewe sifa. Sasa machoni pako, pa Bwana utakuwa mkamilifu. Bwana apewe sifa.
Nakwambia ni wakati ambapo unaamua kusafisha dhambi zako zote. Bwana apewe sifa. Bwana atakulinda, maana walisema mwili wako ni hekalu la Bwana, na hekalu la Bwana ni mahali pa Roho Mtakatifu anakaa, na Roho Mtakatifu inakaa pahali pasafi. Bwana apewe sifa. Inabidi usafishe katika hekalu la Bwana iwe safi, ili Roho Mtakatifu ikashuke ikakae ndani mwako. Bwana apewe sifa, maana atakulinda katika maisha yako, atakuonyesha mambo makubwa yale ambayo hukuwa unayajua. Bwana apewe sifa. Jioni ya leo nakwambia mpendwa, chukua hatua ya imani, mkimbilie kwa Bwana ili uweze kukuinua katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Umepitia katika maisha aina mbalimbali, umepitia changamoto aina mbalimbali, lakini jioni ya leo nakwambia mpendwa, yamefika mwisho. Hiyo mahitaji, hiyo shida ambayo umepitia imefika mwisho. Kila jambo uliofanya ile ilikuwa maisha ilikuwa ngumu, itakuwa mwisho mpendwa. Nakwambia tu ukichukua hatua ya imani, umkimbilie kwa Bwana, utazame mlimani, maana msaada wako uko katika Bwana. Bwana atakuinua, Bwana atakupigania, Bwana atakulinda katika maisha yako. Maana Biblia inasema Bwana hata acha mguu wako usongeshe. Bwana apewe sifa. Bwana atakulinda mpaka zako zote. Bwana atakulinda maisha yako. Wakati wabaya wanainuka, wanapiga vita juu ya maisha, wanataka kukumaliza, hawatakumaliza tena, maana Bwana anakulinda. Maana anasema yeye ndiye mlinzi, hasinzii wala halali, usiku na mchana anasimama na wewe, anakutetea katika maisha yako, anakulinda na mabaya yote atakayeinuka katika maisha yako, maana hakuna silaha itakayeinuka kinyume chako. Bwana apewe sifa. Maana Bwana akikuwa upande wako, hakuna silaha itakayeinuka kinyume chako. Bwana apewe sifa. Bwana anaenda kukutetea katika maisha yako. Bwana anaenda kupigania katika maisha yako. Wewe chukua tu jukumu la kumtafuta uso wa Bwana, uchukue tu jukumu la kuzaliwa mara wa pili, uchukue jukumu la Yesu Kristo kuzaliwa ndani mwako. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa huu Christmas, wengi wanasema wanaenda kusherehekea Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa ndani mwako, si kwa mavazi ambayo umevaa, si kwa chakula ambayo unakula. Bwana apewe sifa. Bwana azaliwe ndani mwako. Bwana apewe sifa. Mpendwa, chukua hatua ya imani, simama katika neno la Mungu, umkimbilie katika hekalu la Bwana. Maisha ya sasa ni mafupi mpendwa, mgeukie Bwana vile Sedekia alimgeukia akatubu dhambi zake, maana alichukua hatua ya imani, akaachana na mambo yote alikuwa anafanya. Bwana akamwongezea miaka 15 tena ya kuishi. Bwana apewe sifa. Hata pia utaongeza miaka 15 ya kuishi, ama ataongeza miaka zaidi ya 15 ya kuishi katika dunia hii. Maana tu ukikubali Yesu Kristo azaliwe ndani mwako, ukikubali kumpea Bwana mzigo akakubebee, ukikubali kuzaliwa mara wa pili, Bwana apewe sifa. Kuzaliwa mara ya pili, kubatishwa mara ya pili, kuzaliwa, kuokoka, kukubali neno la Bwana na kukubali mwili wako iwe hekalu la Bwana, maana Roho Mtakatifu inakaa mahali pasafi. Mpendwa, nakwambia tubadilishe mwenendo wako. Bwana atalinda hizo mpaka zako. Bwana atarudisha zile miaka zote ambazo zimekuliwa na nzige. Bwana ataenda kurudisha hizo miaka zako zote. Bora ukikamilika, ukirarua mavazi yako. Mara ya kwanza nilikwambia kurarua mavazi ni wakati ambapo umekubali kukiri dhambi zako, kutubu dhambi zako zote ambazo umefanya. Maybe ulikuwa ni mkora, unasema Bwana, sasa kuanzia leo mimi sitakuwa fanya ukora tena, bado mimi sitakuwa msharati tena. Hiyo ni wakati ambapo unararua mavazi yako, kukuwa mkamilifu machoni pa Bwana. Bwana apewe sifa. Mpendwa, nakwambia jioni ya leo, mkimbilie kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna ushindi, kwa Yesu kuna uponyaji. Mpendwa, mkimbilie kwa Yesu. Yale umepitia katika maisha yako, kuna ile changamoto umepitia katika maisha yako mpaka umekata tamaa, jioni ya leo nakuletea habari njema, kuja kwa Yesu. Tazama mlimani, msaada wako utapatikana, maana wewe ndio kimbilio, Yesu ndiye kimbilio, yeye ndiye mtetezi katika maisha yako. Usitegemee mwanadamu katika maisha yako, maana Biblia inasema Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ndiye mlinzi wako, atakulinda. Ukitegemea mwanadamu akulinde, unafanya kazi bure. Bwana apewe sifa. Ukimpea Bwana akulinde, utakuwa unafanya kazi bure, lakini mpe Yesu, mpe Bwana akulinde katika maisha yako, maana yeye hasinzii wala halali. Bwana apewe sifa. Atasimama na wewe usiku na mchana, atakutetea usiku na mchana. Wakati maadui wanainuka usiku, Bwana atakupigania. Wakati mabaya atakayeinuka katika maisha yako, Bwana atakuinua, Bwana atakupigania, Bwana atakulinda katika maisha yako mpendwa. Nakwambia jioni ya leo, chukua hatua ya imani, simama katika neno la Mungu, simama katika njia za wokovu mpendwa.
Umeteseka katika muda mrefu, hujapata usaidizi, hujapata msaada mpendwa, na kuambia msaada wako uko katika Bwana. Bwana atakuinua katika maisha yako, atakufunika maisha yako, atakulinda katika maisha yako, atapanguza hiyo machozi yako. Umekaa katika ndoa katika muda mrefu, kwa miaka mingi hujajaliwa na mtoto, na kuambia siku ya leo hiyo shida ambayo tuko nayo mleta kwa Bwana. Tazama mlimani, maana Biblia inasema msaada wako unatoka katika Bwana. Mkitazama mlimani, msaada wako uko wapi? Msaada wako uko katika Bwana. Na kuambia jioni ya leo, mkimbilia katika Bwana upate msaada kwake. Ukitegemea katika mwanadamu atakupotosha katika hii dunia, atakuambia ufanye mambo hii, ulete maybe kitu fulani, lakini itakuwa ni kazi bure, utakuwa unapoteza wakati wako bure. Wakati huu wa sasa mkimbilie kwa Bwana, yeye ndio mtetezi katika maisha yako mpendwa. Na kuambia jioni ya leo, chukua hatua ya imani, okoka mpendwa, mtafuta uso wa Bwana mpendwa, wachana mambo yalikuwa unayatenda, wachana yote aliyo ulikuwa unayafanya, mkimbilie kwa Yesu, maana hizi damu zako hata kama nyekundu kama damu, Bwana anaenda kusafisha sasa. Maana Biblia inasema kuwa hata kuwa naomba aje na hujakuwa mkamilifu machoni pa Bwana, maombi yake itakuwa ni kelele mbele zake. Maombi yake itakuwa ni inanuka kama mavi mbele za Bwana. Lakini kwa yule amemkabidhi Bwana mahitaji yake, amekubali kuzaliwa mara ya pili, amekubali kurekebisha mwenendo wake, maombi yake itanuka kama manukato mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inasema masikio la Bwana si nzito na macho yake ni makali mno, yatakuona mpendwa, yatakuona shida ambayo unaipitia. Posa tu umebadilika, umemkabidhi Bwana, umeokoka, umeachana mambo yote ulikuwa unayafanya yote. Bwana ako ready kukutendea mambo ambayo hujaiona katika maisha yako. Bwana ako tayari kukuinua katika maisha yako. Hata kama watu walikuwa wanakupangia mabaya, walikuwa wanasema utamaliza hii mwaka, Bwana anaenda kukupigania, utamaliza mwaka katika njia nzuri. Bwana apewe sifa. Kuna wengi wameweka mitego mbele yako, lakini Bwana anaenda kuondoa hizo mitego. Kuna wengi wamepanga mambo mabaya mbele zako, lakini Bwana anaenda kukutetea. Maana Bwana hataacha miguu yako isongeshe, Bwana hataacha mpaka wako ukatizwe. Bwana apewe sifa. Simama katika neno la Mungu, maana yeye ndio kimbilio, yeye ndio mtetezi katika maisha yako. Chukua tu jukumu la imani, simama katika neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana apewe sifa. Hii ni wakati ambapo magonjwa yameinuka mbele yako. Bwana anaenda kuepusha na magonjwa. Bwana anaenda kukulinda na mpango mbaya za wanadamu. Jua ikapo, wakati jua inawaka, Bwana anaenda kukuwekea kivuli mbele yako Rabi Jehova. Bwana anaenda kukuinua Rabi, anaenda kukufunika na damu yake. Wakati magonjwa yanainuka atakupigania. Wakati wa sasa kuna ugonjwa wa corona, Bwana anaenda kupigania. Hautakufa na ugonjwa wa corona, hautakufa na ugonjwa wa ukimwi, hautakufa na ugonjwa wa kansa. Bwana anaenda kukulinda, maana anasema ataenda kukulinda na kila jambo mbaya. Bwana apewe sifa. Maana jua itakapoinuka, jua itakapowaka, Bwana anaenda kukufunika na kivuli yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa tena. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana apewe sifa. Yeye atakulinda na nafsi yako. Bwana apewe sifa. Mabaya yatakayeinuka juu ya maisha yako, Bwana anaenda kukulinda. Bwana anaenda kukuepusha na mabaya. Bwana anaenda kukuepusha na majaribu mabaya yatakayeinuka katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Mkabidhi Bwana maisha yako, utaona makuu katika maisha yako, utaona ufanisi katika maisha yako, utaona kuinuliwa katika maisha yako, utaona kuinuliwa, kubarikiwa katika maisha yako, utaona ndoa yako ikinawiri, utaona ndoa yako ikifanikiwa, utaona ndoa yako itakuwa na amani. Bwana apewe sifa. Umeishi kwa muda mrefu bila mtoto, na nakwambia jioni ya leo hiyo imefika mwisho, unaenda kupata mtoto katika jina la Yesu. Ukimkiri Yesu Kristo awe Mwokozi katika maisha yako, yote yatakuwa sawa. Utapata mtoto katika jina la Yesu. Umeishi katika ndoa.